وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبه كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم اشفي كل مريض. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة wajadilhum billati hiya ahsan. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Kabla sijamalizia, nimefurahia kwamba siku hizi tuko siku za mwisho na ustadh ametukumbusha kuhusu masala ya zakatul fitr ambao watu wengi hudharau, na faradhi kama hii huwapitia watu wengi wakaikosa, na hata kama si wajibu kulingana na sharuti za kifikihi hujakatazwa kutoa. Wengine huona ni lazima iwe ni wajibu. Na kutoa zakatul fitri ina mchango mkubwa sana katika maisha yako ya duniani na maisha ya akhira. Kwa hivyo, na kulingana na kile kiwango cha zakatul fitri, aghlabu ya watu waweza, hata kama nkujibana bana, ingawa kama alivyotangulia yeye kusema ni mambo yana ikhtilafu, na mara nyingi kila mtu aombwa wakati akitaka kutoa zakatul fitri, mwanzo ajijue yeye ni nani, yani yeye ni nani, namaanisha yeye ni madhhabi gani, na awaulize wahusika wa madhhabi yake. Ni muhimu sana kwa sababu ni masala yana ikhtilafu, kama alivyotugusia baadhi ya ikhtilafu. Ingawa ningemuomba ustadhi mara nyingine asome fiqhu ala almadhahibil khamsa, atukamilishie na madhhabi ya Jaafari, kwa sababu ametuelezea maimamu watatu walionena kilo 2, ametuelezea Imamu Abu Hanifa alionena kilo 3.5, ambao Jaafaria wanena kilo 3 badala, yani wako katikati baina ya Abu Hanifa na nini. Na pia kwa madhhabi ya Imamia, kwa madhhabi ya Masuni ni Imamu Abu Hanifa peke yake ndo ameruhusu pesa kama alivyosema yeye. Wengine wote wamelazimisha iwe ni chakula, tena chakula mnacho kula pale mahala ambacho kimezoewa pale mahala. Kwa madhhabi ya Imamia waweza kutoa pesa, haina shida, waweza kutia thamani ya mtee kilo 3 ama unga wa ngano kilo 3 ama unga wa sima. Hizi ndio zitu zinazoliwa kwetu sana, kilo 3. Pia kuna ikhtilafu wale wenye kuwatolea. Mathalan, maarufu kwa madhhabi ya Ahli Sunna ni wajibu kuwatolea zaka wale wanaokulazimu kuwalisha, kama alivyotangulia kutuambia ustadhi, wale ambao wanakulazimu kuwalisha kama mkeo, wano.
Kwa madhhabi ya Imamia ni wajibu kumtolea zakatul fitri kila unayemlisha. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kuna tofauti baina kila anayekulazimu kumlisha na kila unayemlisha. Kwa mfano, kuna mgeni amekuya kwako Ramadhani mpaka ameingiliwa na Idi na hula kwako, ni lazima umtolee zakatul fitr kulingana na madhhabi ya Imamia. Kwa hivyo kama nilivyowaambia, kuna ikhtilafu siku hizi, na wakati wataka kutoa, muhimu mwanzo jijue wewe ni nani na ufuate pale mahala husika ambapo waweza kupata majibu ya kikamilifu. Sisi hapa zaidi hatuwezi kueleza fiqhi yote. Ustadh lengo lake alikuwa ni kutia moyo na kuwakumbusha watu kwamba siku zimekaribia na watu wajiandae. Tukirudi kwenye mada, shukran ustadhi kwa kutupa tanabu insha Allah taala. Kitu ambacho nataka kukimaliza leo kwa nimekiandayana ni masala ya kuishi pamoja na mwenzako. Tukitoka kwenye familia sasa, na nikanena mwenzako aweza kuwa ni kama wewe kidini na aweza ni kuwa ni tofauti na wewe kidini. Mwenzako aweza kuwa ni kama wewe kimadhahabi na aweza kuwa ni tofauti na wewe kimadhahabi. Nikasema katika kujenga miamala kuna misingi Qur'ani imetuwekea. Msingi wa kwanza ni karamatul insan. Mwenyezi Mungu atuambia walaqad karramna bani adam. Mwanadamu atakavyokuwa, awe husujudia sanamu, awe haamini Mungu, awe atakavyokuwa, huwezi kumpokonya ubinadamu wake, na ni lazima uheshimu ubinadamu wake kwa kadiri yeye hajakuingilia. Maanake tusitanganye kadhia, amekuja kuwavamia, hayo ni masala mbali. Ono msingi nilizungumza jana, karamatul insan, ambao heshima ya mwanadamu yazalisha haki za binadamu, haki za kimsingi, kulinda maisha yake, kulinda mali yake, kulinda heshima yake. Hizi zote zaingia katika karamatul insan. Pili, msingi wa pili ambao ndo nataka kuumalizia leo, siku zote jaribu kutafuta kitu kinachoitwa mushtarakat, mambo tunaoshirikiana, iwe ndiyo kipawa mbele katika tangamano letu, bila ya kuyanyamalia tunayokhtalifiana. Nitakuja kwenye upande wa kukhtalifiana, lakini kitu cha kwanza, siku zote jaribuni kuangalia kwa mwenzako yoyote, hata mkeo ni mwenzako, hamufanani katika kila kitu. Mukaagizia soda tu kunwa, yako itakuwa ni tofauti na yeye, na huwezi kuifanya ni ishu pale nyumbani sasa ikaanza kuwatofautisha. Lakini kuna mingi, na hii yategemea namna jamii inavolelewa. Kila inapokutana na watu wengine yaangalia nini zaidi. Sisi jamii zetu mara nyingi zimezowezeshwa kuangalia twakhtalifiana wapi. Basi ndio nikanena jana, twaweza kutoka tutokapo, tumekuya msikitini twashirikiana, sote twenda msikitini, tumekuya kuswali sote twaswali, swala ya subuhi sote twanena swala ya subuhi, rakaa mbili sote rakaa mbili, Suratul Fatiha. Yani utapata mambo 95 ama 96 au mara nyingine mpaka 99 twashirikiana. Kisha pale ndani kidogo pengine yule husoma kunuti, ule hasomi kunuti. Katika mambo 100 tumepata moja twakhtalifiana, tutawata yote 99 tulishike lile moya. Haya ni malezi haya. Sasa vipi yatajengwa mambo?
Ni methodology kama hizi zikiendelea misikitini. Kama mfano leo ustadhi hapa amekuja ametueleza, ustadhi si mshia, si mshia yeye. Amekuja ameketi, amezungumza, ameeleza masala ya fiqh, msikilize. Na katika aloyanena zaidi ya 90 twafanana sote, twanena zakatul fitri ni nini? Ni wajibu. Sote twanena zakatul fitri mpaka uingiliwe na Ramadhani na usiku wa nini? Wa Lailatul Eid. Ni chakula unayetoa ni nani? Unayemtolea ni nani? Takriban maneno aliyoyazungumza asilimia kubwa twafanana, na yale ambao hatuyafanani usiyafanyie ishu, waeleze tu watu, hapa kidogo tukhtalifiana. Kama mimi hakuna kujibizana wala hakuna kukosoana. Kama amesema maimamu watatu wanena ni kilo 2, sio? Na Imamu Abu Hanifa anena ni kilo ngapi? Kilo 3.5, sio? Alimonena. Na imamu anena ni kilo 3. Very simple. Shida iko wapi? Ha? Wewe sema sasa tufanye hiyo ustadhi. Ha, si tufanye hiyo. Wewe kwa nini nani? Wewe una madhhabi yako na madhhabi yako, kafanye kulingana na nini? Na madhhabi yako. Lakini mjue na mwendani wako pia asema nini, kujuana tu. Hii itapunguza ile tension, hasira, na mara nyingine kuwafahamisha watu manashi ul ikhtilaf. Namaanisha nini manashi ul ikhtilaf? Chanzo cha kukhtalifiana ni nini? Ukikijua kumbe ni haya. Kama mfano ukisikia mtu hunena kilo 3, ukisikia mtu hunena kilo 2, hawakhtalifiani wote. Ukirudi kwenye asli ya fatwa, wote hukwambia ni nini? Ni pishi, kama alivyonena ni saa. Suala haliko kwenye ikhtilafu ya kifikihi, suala liko kwani pishi ni kilo ngapi? Hadithi zimekuja zimenena nini? Ni pishi. Pishi ni zibaba zinne, nena ni mudi nne. Kibaba ni gramu ngapi? Sasa kibaba kuna cha Basra, kuna cha Kufa, kuna cha Maka. Kila mji ulikuwa na kibaba chake, na mara nyingine zilikitofautiana hizi zibaba. Sasa ndio kukaja ikhtilafu hizi za zipimo. Sasa wakati unapowaelezea watu manshaul ikhtilaf, kwa nini wanazuoni wakakhtalifiana, utakuja kuona ni masala ya kielimu na ni masala hayana chuki zaidi ya hapo. Kwa hivyo msingi wa pili tunaenda ni kujaribu kudhihirisha mambo tunayoshirikiana, na msingi wa tatu ni kusameheana katika mambo tunayokhtalifiana. Kusameheana si maana umenifanyia kosa nikusamea. Kusameheana hii ni maana ya tasamuh, ile wazungu wasema tolerance, sio? Yani tasamuh si kwa maana ya kusamehe kwa makosa. Tasamuh maana yake ni kukubali kuishi na mtu anayekhtalifiana na wewe. Unabu kama unavyokubali kuishi na mtu mko timu mbalimbali. Pengine utaniambia ustadhi, haya si mambo ya timu. Kama unavyokubali kuishi na mtu ambao mko mirengo ya siasa mbalimbali, kama mnakubali kukhtalifiana na mtu kwamba muna fikra za kielimu mbalimbali, yeye aamini fikra hizi, na hivyo ndivyo ilivyo. Simande ule mwanachuoni wa Azhar alisema tushirikiane katika yale tunayokubaliana na tusameheane katika yale ambayo tunakhtalifiana. Ama twaweza kutumia chombo kinachoitwa hiwar. Hiwar Kiswahili utanena mjadala, lakini si tafsiri sahihi ya neno hiwar.
Sababu mjadala katika Qur'ani limetumika kwa maneno tofauti tofauti. Kuna mumarat. Mumarati ni kuzozana kwa min ajili ya kuonesha wewe ni mshindi. Ndio Mtume amekatazwa, fala tumari fihim miraan dhahira. Mtu amekuja yeye si lengo lake kwa tafuta haki, lengo lake ataka kukuonesha kwamba yeye amekushinda. Lengo lake ataka kuonesha kwamba wewe humuwezi. Hii imekatazwa. Na mijadala mingi inayofanyika ya kidini hufanyika kwa mlango huu. Lengo si kutafuta haki wala kutafuta usawa. Lengo ni kila mmoja ataka kumuonesha mwendani wake kwamba mimi nimekushinda. Kisha kuna jidali. Jidali tukenda kwenye ilmu al-mantiq pia wanasema jidali ni kugonganisha kadhia min ajli al-ghalaba, pia yatafuta ushindi, ingawa ni chombo imeruhusiwa katika Qur'an kukitumia, lakini kwa sharti, si mutlaq. Mwenyezi Mungu hakutwambia tu wajadilhum, kwa sababu kuna mijadala aina mbili. Kuna mijadala ya kuzozana na kwa kadiri ya kutaka kudhihirisha ushindi, hiyo hairuhusiwi. Kuna na mijadala ambayo amenena wajadiluhum billati hiya ahsan. Na nikitaka kuingia kwenye maana ya mujadala billati hiya ahsan itakuwa ni mada ndefu, zimeelezwa kwenye ilmu al-mantiq zitu kama hizi. Lakini hiwari ni nini? Hiwar si mumarat wala si mujadala. Hiwari haitafuti ni nani uko kwenye haki asli yake, wala haitafuti mshindi ni nani. Hiwari inatafuta ni kuelewe unielewe. Sijui umenielewa vizuri sana. Lengo la hiwar ni wewe, mathalan, kwa nini wewe ukiswali wafunga mikono? Dalili yako ni gani? Sitaki kujua mimi hadithi ile tena ni dhaifu si dhaifu ni nini, nikuelewe tu kwa nini wewe wafunga mikono na umetegemea nini katika sharia mpaka ukafunga mikono, na wewe unielewe kwa nini mimi nimefungua mikono na nimetegea nini. Basi nikubaliane na yako, ukubaliane na yangu, tusikubaliane, lakini at least nimeelewa wewe kwa nini wafanya unachofanya, na wewe uelewe kwa nini mimi nafanya. Ndio hiwari, na ambao ndio kitu kimekosekana kwenye maisha yetu. Peana nafasi, na si kwenye dini tu, mpaka kwenye maisha ya kawaida. Kuta nadira sana upate watu waweza kuketi, kwa sababu kila mtu ni mutashaddidi, kila mtu atukuzio fikra, yeye aamini 100% fikra yake ndio sawa na wengine wote wako makosa. Na mtu anayeamini 100% yeye uko sawa, wengine wako kwenye makosa, hawezi kuzungumza na mtu, kwa sababu yeye ashakaa kwenye mauqi ya nini, ya isti'la. Yeye ashajiona kwamba yeye ndio haki, nyinyi ni lazima zipimo zenu ziende na zipimo zake. Sasa vipi tutaikuza mantiqul hiwar? Kazi nayo yaanza kutoka majumbani. Ile nilowaambia katika malezi yetu kuna tatizo la hiwar. Mtoto hapewi nafasi ya kujitetea kwa sababu baba 100% uko nini? Uko sawa. Nyamaza hapa, mimi nazungumza. Lazima unene ni wewe na wengine wafanye nini? Wasikize tu. Hakuna kitu kama hiki. Sasa mtoto yule ile itaketi kwenye ile mantika la shuuria yake mpaka atakapokuwa mkubwa, yeye aamini ndia bora ya kuthibitisha haki yake ni nini?
Ni kuwa mkali na kutosikiza mwingine, na kila asokuwa yeye ni nani? Ni wrong, kwa sababu vile ndo amefundishwa nyumbani. Uhuru wa kujieleza, uhuru wa kumpa mtu nafasi anene kisha mkosowe yote, hakuna. Ndio kunakuwa na tatizo kama hili. Pili, ihtikar katika masala ya watu kuishi na wenzao, ambayo Imam Shafi aliipinga sana hii. Watu wa siku hizi huiita ulanguzi. Ihtikar. Ihtikari ni kama wewe ndio mfanyaji biashara, mfano hapa Lamu peke yake wa mafuta, wewe ndio unauza mafuta, kahakikisha kwamba leseni ile ya mafuta hakuna mtu mwingine ataipata, utakaye kuuza ni wewe peke yako. Hiyo huitwa ihtikar moja. Na ihtikar iko kwenye biashara na iko kwenye fikra. Kuna watu wamejitolea leseni kwamba fikra nzao tu, fikra za wengine zote ni nini? Ni makosa. Na fikra zinazoruhusiwa kutangazwa katika soko ya fikra ni fikra zao, mwingine hana haki ya kutangaza. Na mtayaona katika suluki nyingi sana. Ushangaa mara nyingine nikisikia baadhi ya mashehe unena mathalan, angalia kina fulani wamekuja kujenga skuli, wataka kunini? Na nyinyi mlikuja kujenga zenu, mlikuwa mnataka kufanya nini? Kwa nini wewe una haki ya kufungua madrasa? Wewe una haki ya kujenga msikiti? Wewe una haki ya kufanya zituo za kufanya tablighi? Kwa nini mimi sina haki? Ha? Kwa nini? Ni nani aliyekupa haki wewe ya kunikataza mimi? Kuna maswali muhimu watu wataka wajiulize pale usimama kuna hawa waenda kujenga msikiti, hawa sio mbona kufanya kadhaa. Ndio nendao kujenga, ni uhuru wangu. Nataka kutangaza fikra zangu, nina uhuru kutangaza fikra ninazo ziamini. Nina uhuru, mimi ni Mkenya kama utawaita wa Kenya, mimi ni Muamu kama utaniita Muamu, mimi ni yoyote, niite yoyote. Ni nani aliyokupa right wewe kufanya unalolifanya ambaye hakunipa mimi? Oh, wamekuwa Waarabu. Kwa nini Waarabu wako wakia hawana tatizo, Waarabu wangu ndio wana tatizo? Sijui tumeelewa? Ni kituo gani kusokuya Waarabu kutoka Arabuni? Sasa kuna maswali watu watakaojiulize. Ulanguzi. Ni nani aliyokupa haki wewe ya kuweta wageni ambayo haki hiyo mimi siko nayo ya kuweta wageni? Kuna maswali mengi ya kimsingi atakayoulizwa. Ihtikar, ulanguzi wa nini? Wa kifikra. Lakini sasa tatizo ni nini? Ni kwa sababu hatutaki kuishi pamoja. Leo twaingiliwa na wasokuwa sisi kabisa. Watu kimya. Tangu lilikuwa ni moya, sitaki kutaja majina, mpaka yamekuwa ni 10 sasa. Kila kitoto sasa hivi kuna kanisa, lakini hayawatidhiki. Kwa hivyo kitu muhimu sana ni hiwar. Hiwar yani mazungumzo ya kiurafiki, mazungumzo ya lengo kutaka kumjua, na kurushiana haisaidii. Kaona katika watu kwambia, katika kukata communication ni kujaribu kukubandika fikra ambazo zitawafanya watu wakukimbie. Si fikra za sawa. Siku moja kuna mwanachuoni mmoja aitwa Ahmad Salman, nimemnukuu juzi kwenye mambo ya wale wakanusha Mungu. Ni Mtunisi yeye, uko kwenye hiwari ya TV ule, yeye ni Mtunisi ule, akamwambia kwamba Sheikh Ahmad Salman ni Mshia.
Akamwambia, nyinyi hutukana masahaba. Sheikh Ahmad Salman akamwambia, kabla sijakujibu swala hilo utaniruhusu nikuulize swala? Akamwambia niulize. Akamwambia, kwa imani yenu nyinyi Abu Talib ni Muislamu ama kafiri? Ni kafiri. Hadithi iliyoko kwenye Sahihi Bukhari hunena Abu Talib uko wapi? Uko fi dhakhdhakhin, amevishwa ziatu za motoni. Huyu Abu Talib si sahaba? Abu Talib ni ami yake Mtumi, sahaba. Kwa nini nyinyi mumejipa tikiti ya kumpeka motoni? Katika nyinyi kuna hunena babake Mtumi na mamake Mtumi wako wapi? Wako motoni. Inna abi wa abaka finnar. Sasa hizi ni ikhtilafu ziko zitabuni, ukizitoa zitaleta utata mkubwa sana. Lakini narudi pale pale, kwa nini wewe ulijipa haki ya kumhukumu sahaba ami yake Mtumi kwamba ni kafiri ukampeka motoni? Kwa nini hautaki kumpa mwingine haki ikiwa ipo hiyo haki? Sisi tumeelewana vizuri sana jamani. So hiwar na kutotumia maneno fadhfadha. Wewe leo tukana wale, nani atukanao? Urusha utaona fujo kama mambo ya kisiasa yani. Kwa ufupi, twahitaji hiwar, na katika kila koko kuna nani? Naona kila siku hakukosi nini? Sunni. Na katika kila soko hakukosi nani? Wandazimu. Na katika kila madhahabi hakukosekani wandazimu. Sijui mnaelewa? Si kwamba kila anenalo huku lazima watu wote walikubali. Ikiwa kuna mwandazimu mmoja ukezia kwenye TV kazi yake ni kutukana watu, ni yeye. Ni kama ikiwa upande hono wa pili pia kuna baadhi ya wandazimu hunena Abu Talib ni nani? Ni kafiri. Naona upande wa pili kuna wandazimu hunena babake Mtumi na mamake Mtumi watangia peponi. Si wote, si wote. Kuna wengine wakataa maneno haya, lakini ni sharti tukubaliane mwanzo, tuketi tuzungumze, tuelewane na tuweke misingi ya nini, ya kuasisi zitu kama hizi. Ndugu zangu, mambo haya matatu: heshima, haki za binadamu, kuangalia tunaposhirikiana zaidi kuliko tunapokhtalifiana, na katika sehemu tunazokhtalifiana tukaweza kujenga bridge ya nini, ya hiwar na kufahamiana, kwa nini wewe wafanya hivi na kwa nini wewe wafanya hivi. Matatizo mengi yaweza kutatuka na matatizo mengi yaweza kunini, na kama kuna baadhi ya makosa yaweza kurekebishwa. Kama nilivyorudi, mahala popote paweza kuwa na kosa, paweza kurekebishwa kwamba hivyo mnavyofanya nyinyi, pamoja kwamba ni imani yenu, lakini si sawa, rekebisheni. Na wale waambie hivyo mnavyofanya nyinyi, pamoja kwamba ni imani zenu, hamuko sawa, fanyeni nini? Rekebisheni, ili tuweze kuja pamoja katika msingi mmoja. Nitatosheka hapa leo. Nataka nihatimishe mada yetu kwanza nikimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki, ingawa kuambia ukweli katika historia yangu ya kutoa darasa za Ramadhani, darasa ya mara hii ilikuwa ngumu sana kwangu, kwa sababu mambo mingi yalitokea katika hii Ramadhani na yameniathiri sana katika muda wa kusoma. Katika muda wa kusoma mimi mwenyewe kuna sehemu sikuridhika, lakini ni ile tu wakati umefika lazima darasa itolewe, lakini haikuwa research vile ninavyofanya.
Na zita zinazoendelea ulimwenguni na nafsi, mara wafika nyumbani wasikia habari zinakuvunda moyo mpaka kushika TV, kushika kompyuta kusoma, wazanda hazifanyi kazi tena. Ala kulli hal, lakini mwanadamu ndio kawaida yake, mara huwa uko katika sara na mara huwa uko kwenye dharra na matatizo ya hapa na pale. Lakini natumai kwa yale machache ambayo Mwenyezi Mungu ameniafikia tumeweza kufaidika. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile washukuru walimu zetu na mashekhe zetu walio hai na waliotangulia katika Darul Akhira na wale walioasisi mambo haya ambayo sisi tumekuja kuyadirika tukaendelea nayo. Mwenyezi Mungu awarahamu na Mwenyezi Mungu awalipe mema huko walipo kwa kutusomesha, kutufungua mato mpaka tukaweza kuketi mbele za watu leo tukazungumza, si jambo dogo. Vile vile nataka kuwashukuru wale wote waliochangia katika hii darsa, wazungumzaji, madaktari wakiongozwa na Deputy Governor Dr. Mbarak ambaye ni waziri wa afya, ambao ni kwa muda sasa huwa akituletea madaktari kutuelimisha. Vile vile wataalamu mbalimbali wamezokuya katika sehemu za kiuwakili, uchumi, mambo ya kijamii, mambo ya communication, mtandao na nini. Wote tuwaambia shukran, Mwenyezi Mungu awajazi kheri, kwa sababu yote hii ni katika kazi ya kufikisha neno la Mwenyezi Mungu na kuwaelimisha watu. Vile vile nataka kumshukuru mtu ambaye mara nyingi hataki kutajwa kwa muda mrefu sasa, kila ikiadia Ramadhani yeye ndio huwa akigharamikia gharama zote za kurushwa hili darsa online, huwa akitua gharama zote, na mwenyewe huwa akinihusia mambo mawili nisimtaje, na la pili ataka thawabu zake kazi hii zifikie mamake. Mamake hako duniani, kwa hivyo twamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu si bakhili, zaweza zikagawanywa kwa mamake na kwake, na yeye Mwenyezi Mungu ampe afya na amfungulie maisha yake. Vile vile napenda kuwashukuru timu kamili inayosimamia mambo haya, walioko hapa ambao kila wakati huwa nawataja, na walioko safari, wengine wako safari wasimamia mambo haya, kuanzia ndugu yetu Abdalla Kamba, Ahmad Muhammad Abdul Qadir, Musab Abdul Samad, Muhammad Abdul Samad na Ali wa Sheikh Uthman Khatib, pamoja na Juma ambaye ndio huwa uko hapa. Wote hawa vijana wamejitolea kufanya mambo haya, na nataka kuwapa bishara insha Allah, Mungu akiniafikia mpaka Ramadhani itakayokuya, kama tuko hai, pengine tutakuwa tumeshafaulu. Nafikiri tumeshaanzisha kamati rasmi ya media na tuko katika harakati za kujenga studio na kuanzisha platform kamili sasa hivi ya mambo haya ambayo inshallah Mwenyezi Mungu akituafikia yatakuwa, na kuna bwana ambaye ameshakubali kutoa gharama za kuijenga, ashakubali, bado tu kufika kwenye kumaliza tu mimi, ashakubali kutujengea na mashini insha Allahu taala, na tumeamua kubakisha jina la muassis wa kituo hiki, tumeita Mzee Mwenye Media, ndio tutakuwa tutatembea na jina hili ili kubakisha utayo wake na legacy yake na tarikhi yake. Insha Allah tutakapokuwa tayari tutawajulisha, na ndio nataka kuambia wazungumzaji wote tutakuwa na haja, kwa sababu lengo letu si masala tu ya kuzungumza darsa na hutuba za Juma. Tunataka tuweke vipindi mbalimbali za kuelimisha watu upande wa kielimu, kiuchumi, kisiasa, kijamii, insha Allahu taala. Kwa hivyo napenda kuwashukuru wale wote waliokwenda mbio na wanaonisaidia, na tayari washatengeneza kamati kamili ya kusimamia mradi kama huu. Mwenyezi Mungu awape nguvu. Nafikiri sina lingine la kuongeza isipokuwa ni kuwashukuru nyinyi ambayo mmetufuatilia darasa hili Kutoka tarehe kwanza mpaka hiyo tarehe 28, ambao mimi nasema siku zote Waswahili wanaosema neno mteza pweke hatolewi makosa, sio? Na msoma pweke hatolewi makosa. Na waweza kunena mnena pweke pia hawezi kunena. Huwezi kuketi ukatoa darasa kama huna mtu mwenye kukusikiza, ila watu watakuwa na mwandazimu, sio? Kwa hivyo lau si nyinyi hili darasa haliwezi kuwa. Ndio Mola ndio moyo kwamba watu alhamdulillah watubuya wakasikiliza wakatuvumilia. Na nihatimishe kabla, manake dakika tunazo, kuhusu yanayoendelea ulimwenguni kidogo, na mambo yametokea. Kuna narrative wanasema siku hizi, sardia, usimulizi fulani ambao waendelea, watu kidogo huwatoa timing katika kutathmini zita zinazoendelea baina ya Amerika na Israeli na Irani, sababu hapa katikati kumetokea mambo mingi, kitu ambacho kwamba watu wataka wasikikose katika kutembea kimawazo, wasisahau kwamba Irani imevamiwa, haikuanzisha zita. Sipotezwe hapa katikati. Manake kitu cha kusikitisha, nimeona mpaka baadhi ya fatwa kwa ndugu zetu zatoka sasa hivi kuilani Irani kama ambao kwamba mchokozi ni Irani. Jana Sheikhul Azhar antoa fatwa jana dhidi ya Irani, iko rasmi mitandaoni. Sasa mahala ambapo tunataka tusipotezane maboya ni kwamba Irani amevamiwa katika kipindi yuko mezani na amekubali mazungumzo ya amani, na hata wote mashahidi walikuwa kwenye meza. Jana naona mwingine kutoka Europe ametoa ushahidi pia kwamba yeye ameona ajabu walivyo compromise Mairani katika ile agreement ambayo ilikuwa tayari, yeye ameona ajabu kwa nini Waamerika wameikataa. Kwa hivyo ni nukta muhimu kwamba Wairani wamepigwa. Hii inafanya nini? Masala tumauliwa, hatuuliwi, hakuna khiari. Maana kulikuwa tunakwambia Larijani ameuawa. Sasa khiari ni gani? Si sisi tulioamua kuingia kwenye zita. Pili, mashambulizi mingi yanayofanywa dhidi ya Irani hutoka kwenye nchi za Kiarabu. Wakati yakitoka mashambulizi kwenye nchi za Kiarabu, Waarabu nena sisi ni bezi za nini? Za Amerika. Wakati Irani akizipiga bezi za Amerika, Waarabu nena Irani utushambulia. Sijui mnaelewa mpaka hapa. Wakati ndege zikitoka kwenda kupiga kuua watu Irani, kutoka kwenye bezi za Amerika ziliyoko wapi? Qatar, Saudia, Bahraini, Imarati, sawa? Bakiambiwa hunena sisi ni bezi za nini? Za Amerika. Irani akijibu kwenye bezi unena Irani hupiga nani? Hizi ndio narrative zinazojaribu kutengenezwa, nataka muzione haraka. Sasa suala, hizo bezi, ardhi iliyo kwenye bezi ni ardhi yenu ama si yenu? Jibuni moja katika mawili. Ikiwa si yenu, nyamaeni wakati zikipigwa, haziwahusu. Ikiwa ni yenu, mumehusika. Kwa hivyo vumiliani. Hii ni nukta muhimu sana. Tatu, ishu ambayo huelezwa sana watu ya ujasusi. Kwanza nataka tuelewe, hakuna mtu anayesema kwamba Irani imesikilia kwenye kiwango cha teknolojia kuwa sawa na Amerika. Hakuna. Amerika ni superpower na ina teknolojia. Kwa hivyo namna utakavyokujipanga katika kupambana na yeye, kitu cha kukuyua uko wapi, atakupata vipi, si kitu cha kustaajabisha, bali cha kuwavunda watu moyo. Tukatuelewana vizuri. Maanake pia wewe wakati unapoingia kwenye mapambano, isikutukue fikra zako kwamba wewe ni rika na ule unayepambana naye. Ni lazima ukubali kwamba yule si rika Lako, na kuna sehemu nyingi atakuzidi, na anapokuzidi kwa kulingana na teknolojia yake asitupelekee kutuhumiana. Kwa kuna kibaraka au kuna mtu uko karibu na Khamenei ndio amekuwa kupeka hizi habari. Hizi ni katika ndia za kuleta fitna upande huu wa pili na kuzidi kuwagawanya. Nne, wengi waliouliwa mpaka sasa hakuna juhudi yoyote ya kiintelligence mpaka utafute majasusi. Niwaambia mimi Khamenei ameuawa nyumbani kwake, ofisini kwake. Unapomuua kiongozi ofisini kwake, nyumbani kwake, hakuna hata kijasusi. Wewe wamtarajia uko wapi? Uko hapo, ende wapi? Ama kwa nini baadhi ya viongozi wamejitokeza wazi, hawakujisita? Ndugu yangu, nakwambia kuna tofauti baina ya kushangilia mpira na kuteza mpira. Kushangilia mpira utatoa kila steli ukiwa kule juu, ulela walitia kona yao, ule spila walifanya yao, lakini ukishuka wewe upige hata moyo. Sharti uelewe kwa nini baadhi ya viongozi wako ground Irani. Kwa nini wako ground? Kwa sababu ndio yale yale aliyowaambia Khamenei, zile zile zombo za Kiarabu ambazo ndio makopo ya Amerika leo, ingelikuwa wao wameisita wamepeka vijana za watu kufanya nini? Ni haya haya. Ndipo Khamenei siku alipoendewa kesho atauawa, akaambiwa tumeshakupangia mahala ambapo ni safe kwako, na alomwendea ni huyu Larijani, nafikiri mumeiona kwenye nini. Alimwambia mushatengeza ya watu milioni 90. Sasa ground Irani, sharti muelewe, zita zikubwa ziliyoko si ni nani ameuawa wala ni nyumba ngapi zimeangushwa, ni wenyewe wanasema ni regime nini, ni kubadilisha regime, na hawawezi kubadilisha regime kwa kupiga kwa yuu, ni lazima waingize baraka zao na barabara wazishike wao, na ndio utaona kutoka auawe Khamenei watu hawataki kutoka barabarani. Kwa nini hawataki kutoka barabarani? Kwa sababu hawataki kutoa nafasi ya kubadilishwa regime. Na ili watu wapate support, watu wametoka barabarani kuwatetea nyinyi wanasiasa, ni lazima baadhi yenu mutoke kwenda kuungana na watu, na mukitoka mwajua mwenda kuuawa, lakini damu ile itatoa jibu mwisho wa zita. Na ndio mwenyewe Larijani mwisho message yake ya mwisho katika X Twitter aliandika hii message yake ya mwisho, inni la ara almauta illa saada wal hayata ma'a adh-dhalimina illa barama. Aliandika maneno ya Imam Hussein kwamba mi sioni mauti isipokuwa ni raha na kuishi katika hali hii isipokuwa ni nini? Ni utungu tu, hata nife. Toba ni maneno si rahisi kuyafahamu kwa mtu ambao hana ideology kama hizi. Ni maneno ambao watu hawawezi kuyafahamu kwa mtu anaoamini damu ya Imam Hussein iliyomwagwa katika Karbala ilibaki kuchemsha ulimwengu kwa miaka 1400 na ikaangusha utawala ambao haukusimama tena. Na watu watakuja kufahamu damu takatifu inaotawanywa leo vipi inavyoiwekea kikomo cha empire ya Amerika. Zita ziko mahala mbali. Mmoja katika wataalamu asema zita si za timu kuhesabiana mbao ngapi kwa ngapi, tumeua wangapi, mmeua wangapi. Zita zitakapokutoka report baadaye mtajua. Mmoja, hakuna tena mustakbali wa Amerika katika Middle East. Sahau kwamba Amerika itabaki, na mtakuja kunikumbuka hapa. Hakuna mustakbali wa Amerika wapi? Middle East. Na ndio mara kwa mara wao wakumbusha mulizozijenga kwa miaka 50 kwa bilioni za pesa, Wairani wamezimaliza kwa siku 11.
Hapo basi. Sasa mtamuua Larijani na kesho ataikuwa mwingine mtamuua, na kesho ataikuwa mwingine mtamuua. Hilo sio tatizo. Hapa mimi tuhatimishe darasa yetu, kwa nimependa tu kwa sababu message kila mmoja tumestadi, mbona si tumezie sisi, kila mmoja nitumia message. Ni utungu ya choma, mimi sikulala yana kwamba leo ukweli kabisa, na hususan Larijani kuna mchezo, ni filosofu. Ukisoma karia yake ya kiajabu, Sheikh, mwanasayansi, mathematics, philosopher, kila sampuli ni utungu. Na leo kabla naja hapa nasikia waziri wa intelligence pia kuna habari ameuawa. Natarajiani habari hizi kwa sababu ndipo mahala pekee walipobakiwa wawezapo kufanya, lakini hawajaweza kusonga Hormuz. Huyu Trump hudai ndo superpower, hufanya mchango ulimwengu mzima wa serikali ziende kumsaidia kuifungua nini hiyo, hamuioni. Na kila mtu mwambia la nzita zako nenda kamalize, nenda kamalize mwenyewe. Tuwasomee wazee wetu dua waliotangulia katika Darul Akhira, tuwatanganye na walioko hai ambao wana mahitaji yao, wenye maradhi, Mwenyezi Mungu awape shifa na awape sahali, na Mwenyezi Mungu sute atupe husnul khatima.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.
Ni hii.
Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Thawab dhalik.
ثواب ذلك، ثواب ذلك فداء لجميع من النار كلهم.
اللهم أوصل إليهم واجعل ثواب ذلك وفكاكا لهم واغفر لهم وارحمهم واجمعنا في دارك مستقر مع عبادك الصالحين وأوليائك.
آمين، آمين، آمين. معنا وإياهم رحمتك، رحمتك الصالحين المفلحين
اللهم افعل بنا وبهم
عاجلا وآجلا والآخرة أهل
الدين والدنيا ما أنت له ولا تفعل بنا
يا مولانا أهل
ما نحن له إنك غفور
حليم جواد كريم رؤوف رحيم.
سبحان ربك رب
رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Leo tutakuwa na takhtima hapa, ule atakao kupundukiwa nafasi saa 2:30, 3 na kasorobo tukhatimisha Qur'ani hapa inshallah. Ule atakao kupundukiwa nafasi inshallah. La ilaha illa Allah al-azim.